Tuambie kama kijana kutoka maisha mtaani kabisa unapata gari, hii ina maana gani kwenye career yako?
Au ukiona mpaka nimepata gari, kazi imeonekana. Kazi imeonekana. Alafu wanasemaga wenyewe siku zote mchezo wa ngumi ni watu wa chini, ndo yani ndo ulipotokea. Hata ukifuatilia historia ya Michael Tyson ni watu wa chini. Kwa hiyo mimi pia nimetokea chini na kuja juu, ndio maana leo hii nimeonyesha upinzani, nimeonyesha kila kitu kwa ajili niwe juu.
Nyumbani mama yako amekuwa ni mdau nambari moja kuja hapa kushiriki katika hamasa au kufanya ukatili nyumbani. Mama ameona ukipata gari, unafika, mama alisema nini hapo unakuja sema naye anarudi sasa amekalia.
Nilikuwa na furaha sana, yani furaha hiyo sijui niseme kivipi, kwa maana alikuwa na furaha mpaka sasa anafikia stage ya kumwaga chozi, kwa maana yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kunipinga nisicheze ngumi, alafu yeye ndo kawa mtu wangu wa kwanza kwa kunipa moyo, endeleza, fanya mazoezi, nidhamu mbele, utafanikiwa inshallah. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mama, namshukuru sana Mungu, kwa maana bila yeye au bila mama yangu mzazi pale nisingefika, kwa maana yeye ndo alikuwa anaweka kipingamizi sana, usicheze ngumi, mchezo wa watu wauni, usicheze ngumi, mchezo hatari. Ila leo nashukuru Mungu ameelewa kwa ngumi ni nini, na ngumi sio uoni, ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Anasema mama, hatusikii baba. Historia baba ikoje na wewe? Maana kama mama yupo basi baba pia mafanikio mwanae angependa kusikia, au kuna story gani ambayo labda haipo rahisi kwako, baba yuko wapi? Tuambie nini kinachofuata sasa baada ya gari? Tunajua tarehe mwezi wa 12 ni Dodoma sasa. Nini wapenzi wa Salmin wategemea kutoka huko?
Tegemea ushindi, tegemea ushindi inshallah.
Salmini, umekuwa mgumu kusema, lakini tumeona tumemtaja baba, umeingiwa kama simanzi ndani yake. Tujalie hata historia ndogo tu ya wewe na mzee wako, kwa maana haukuwa naye vizuri ama mzee alishatangulia mbele za haki.
Mzee atangulia mbele zake, na katika mtu alikuwa anatamani aje kula hata hela yangu ya ngumi hata siku moja mzee. Kwa mzee nimepata tabu sana.
Pole pole pole, pole sana. Labda mtaalam kabisa, mtaalam kabisa, fundi wa ngumi.
Naam, yeah.
Tuambie ndugu zako leo hii wamechukua magari, kwamba wewe kama unatoka nao timu moja, tuambie hii imekupa hamasa kwa namna gani wewe kuendelea kufanya vizuri?
Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kukamilisha hili jambo limeisha salama. Pia nawashukuru sana nyinyi waandishi habari. Na chengine kikubwa kitu ambacho kimenifanyisha niongeze juhudi katika hili jambo lililofanyika leo ni kwanza, mimi nasema mabondia ndo wananinyima hii riziki, kwa sababu tumetrain sana, wewe mwenyewe kama ulikuwepo katika awali hapo nyuma, wanakimbia yaani kila ninayemchagua, akiangalia ndo huyu, kala chochoro, akiangalia ndo huyu yule alikuwa na tamaa na hela, ndo kitu ambacho kimemkuta, unajua kautaka umempata, ila nitaongeza juhudi kwa sababu mimi mwenyewe naamini nitapata mazuri zaidi, na hapo tunakwenda Disemba inshallah, na naamini mimi nitacheza na bondia wa nje kwa sababu viongozi nao nishalalamikia hili swala na pia wamenisikiliza na wameniahidi kuwa watanipa bondia wa nje, na naamini nitampiga KO ndani ya jiji la Dodoma.
Bana, unahitaji bondia wa nje, waambie sasa viongozi hapa mbele ya hizi kamera, ni bondia gani wa nje unamtamani?
Kikubwa mimi ni bondia ambaye chipukizi naanza. Mimi natamani bondia yoyote ambaye anafanya vizuri kiasi kwamba yani rekodi yangu mimi mwenyewe imebadilike iwe nzuri zaidi. So kwa siwezi kulenga eti nitaonekana kama nachagua kiani, ila bondia yoyote ambaye atakuwa yuko vizuri na mimi ambaye ametrain anaona atafikia kiwango changu na ipo katika uzito wangu, mimi niko tayari kupambana naye kwa staili yoyote.
Labda kwenye wale mabondia waliokuja hapa wa kigeni sasa, wamekuja mabondia mbalimbali, ni bondia gani ambao wewe unasema huyu mimi naruka naye fresh tu na hata nisumbui wala nini, ukiachana na wale waliopigwa KO wale wawili, hao wengine waliobakia?
Naam. It's okay. Bondia wote waliokuja ni wazuri. Of course, na ndio maana wameonyesha upinzani. Ila kikubwa katika uzito wangu mimi pale bondia nilomuona kidogo Kidogo alicheza na Chino naye mzuri pia zaidi ya wote, mimi kama nilivyosema yote, mimi siwezi kuchagua.
Bole tukikupa KO fresh.
Ah, KO mapema tu. Yaani mimi kama ni mzee wa KO mwenyewe unaelewa tu, kama acha mzee wa KO.
Sasa kwa nini kumpa mafundi kidogo blaza ili amalize shughuli naye akaliziwa ndinga leo?
Ah, nani?
Chino.
Chino. Ah, Chino kama nilivyokuambia bondia alomkuta ni alikutana naye bondia mzuri zaidi, na ndio maana umeona kidogo kuna upinzani, lakini mwenyewe hakuwa mnyonge, kaonesha kuwa mimi mwenyewe nipo hivi, Mafia imenipa kitu hichi, nije nikuoneshe, na kweli kitu kimeonekana hivi.
Abu, muongezee, muongezee Salimini.
Mipango ya Mungu.
Tuambie sasa neno lako la mwisho kuelekea knockout ya mama inayofuata.
Ah, kuelekea knockout ya mama inayofuata ni kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, na chingine pia yani nawaomba sana mashabiki zangu, yani wasichoke, wazidi kuweka morali.
Muongezee Salimini huyo hapo.
Mimi nimesema kama moto wa jahannam, yani vile watu wanavyozidi kudumbukizwa wanafanya maasi na moto nao unazidi kupamba kwa nini kukua. Kwa hiyo of course mimi watu wote mtaniletea kwa ajili ya kupambana nao, nazidi nitaonesha ubora zaidi niliokuwa nacho.
Asante sana.
Asante sana.